Taarifa ya kutamausha, lakini tuendelee na taarifa ambapo soko la pamoja la nchi ya ukanda wa Mashariki na Kusini mwa Afrika COMESA limeongeza juhudi za kuwaelimisha wafanyabiashara wanawake wa mpakani katika vituo vya mpakani vya Busia na Malaba kuhusu umuhimu wa ujumuishaji wa kiuchumi ili kukuza biashara kwa njia ya amani, usalama na utawala bora. Akizungumza na waandishi wa habari, mkuu wa idara ya utawala, amani na usalama wa COMESA, Etiang Osia, amesema kuwa shirika hilo linafanya kazi na kuanisha sera ya kuanzisha mifumo bora itakayosaidia katika maendeleo ya biashara ya kisasa miongoni mwa nchi ama miongoni mwa wanachama. Wakati huo huo, wafanyabiashara wa mpakani wakiongozwa na Lona Kitoi wametaka serikali ya Kenya na Uganda kuanzisha soko la kisasa la kujumuiya ama la kijumuiya kunradhi, na kuanisha ushuru wa sera za biashara ili kurahisisha biashara za mipakani.
Electoral management. So
Quite a number of policy and regulatory frameworks that is supposed to enhance cross-border trade. So we'll also try and sensitize them on those specific policy frameworks.
Do you bought and the other ones?
And we hope by doing this, we'll have more women, more young people trading within themselves.
They are like not these ones they put on at the door. Like the one which will say,
We'll also have them crossing the border to trade in some specific goods.
you know what is very common and when you're at the border to know, they'll put in a symbol to say this is a toilet.
And through this, we'll not only be empowering them through socio-economic development, but we'll also be promoting the general peace of this region.
Eh? You see that one? Eh? So we made an example the way they give us directions for toilet.
Member states have different trade policies, and this one affects cross-border traders. Secondly, we have non-tariff barriers that makes traders lose money because these non-tariff barriers are not official, like paying of unofficial duties to some maybe county governments. You find that this one affects traders in a way that it reduces their capital.
I've got a challenge, especially on cold rooms, whereby when we get our products from Uganda and maybe the market is not there, we find that our products, some of them are perishable. It means we are going at a loss since we have no room to keep them.
Namna taarifa hiyo inatu